Wizara ya Kilimo imesema haiwezi kuzuia pamba kuuzwa nje ya nchi kwa sababu haina uhakika iwapo pamba yote inayozalishwa hapa nchini inaweza kutumika katika soko la ndani. Tamko hilo limetolewa leo na Waziri wa Kilimo Dr. Charles Tizeba wakati akijibu swali la mbunge wa Busega Dr. Raphael Chegeni.
Kwa kuwa lengo la serikali ni kumwezesha mkulima huyu wa pamba aweze kupata thamani ya pamba yake, na kwa kuwa pamba hii imekuwa na gharama kubwa sana kwa mkulima kutokana na bidhaa ya pamba inayoingizwa kutoka nje, je, serikali ina mpango gani wa kuweka zuio la makusudi ili pamba inayozalishwa hapa nchini itumike kuzalisha bidhaa za pamba hapa nchini?
Uwezekano huo upo kama mazingira ya matumizi ya pamba hapa ndani yatakuwa mazuri yanayoweza kutumia pamba yote inayozalishwa hapa nchini. Kwa sasa hivi uwezo wa kutumia pamba yote tunayozalisha hapa nchini ni mdogo, na kwa hivyo wafanyabiashara wanalazimika kupeleka hii pamba nje ya nchi. Ndio maana sasa hivi tunafanya jitihada kubwa kwa kushirikiana na Wizara ya Viwanda kuhakikisha kwamba viwanda vya kutengeneza nguo, viwanda vya kutengeneza bidhaa za pamba vinajengwa hapa nchini ili soko la ndani liwe kubwa kuliko soko la nje kwa bidhaa zinazotokana na pamba.
Asante, majibu.